Kuna mtoto kakosa mzazi?
Na mimi ni VIP baba, maana nimekutii Baba. Kuimbie Bwana milima ya
Shauri yako wewe ukaa huko. Piga makofi mbele.
Milima ya Sayuni.
Jamani, vitoto vinajisikia raha kweli kweli. Asante, asante, twende, twende.
My father name is Pascal. My mother name is Agnes. I study St. Mary Nursery School. Today, I want to show you sense organ.
Five sense organ.
Five sense organ.
Five sense organ.
Ears for hearing.
Ear for hearing.
Eyes for seeing.
Eye for seeing.
Nose for smelling.
Nose for smelling.
Tongue for tasting.
Tongue for tasting.
Skin for sweating.
Skin for sweating.
Thank you for listening.
Okay, well done, well
Kofi kwanza.
My father's name is Godi. My mother's name is Princess. I study St. Mary Nursery School. I live at Kange. Today, I want to show you different color. Color.
Red color.
Red color.
Red color.
Black color.
Black color.
Black color.
Black color. Green color.
Green color.
Blue color.
Blue color.
Blue color. Yellow color.
Yellow color.
Yellow color.
Listen me.
Okay.
I want to show you. Tanga
Map of Tanzania.
Tanga Linje.
Tanga Linje.
Dodoma Linje.
Dodoma Linje.
Kilimanjaro Linje.
Kilimanjaro Linje.
Arusha Linje.
Arusha Linje.
Thank you for listening me.
Okay, well done, well done.
Is calling. My father's name is Peter. My mother's name is Mary. I study St. Mary Nursery School. I live at Kange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, 19, 20, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Tell me.
Okay, well done, well done. Super good.
My name is Lucas. My father is Alfred. My mother is Mavizo. I study St. Mary Nursery School. I Kange Mkoromozi. Today I want to show you letters. Letter A.
Letter A.
Letter B.
Letter B.
Letter C.
Letter C.
Letter D.
Letter E.
F.
Letter F.
Letter H.
Letter I.
Letter R.
Letter R. Letter G. U. Letter X.
Y.
Letter Y. Letter Z.
Thank you for listening me.
Okay, well
Makofi jamani.
My mother's name is Agatha. I study St. Mary Nursery School. I live in at Kange. Today I want to show you with the Halmo.
Animal.
With the Halmo.
With the
Giraffe, lion, zebra,
giraffe, lion, zebra,
giraffe.
Giraffe. Okay.
My father name is Prosper. My mother name is Godelive. I study in nursery school.
Pencil, pencil, rubber, rubber, paper, paper,
Pencil, rubber, ruler, paper, book,
book, board, Writing board.
writing board.
Na vigelegele. Inapendeza ipendezi? Unasikia watoto wanavyosema. Mbona baba, mbona kaniangusha? Kameramani mbona? Ah,
Wetu rasmi ambaye pia ni fadha wetu hapa, naomba tusimame tumkaribishe wote kwa makofi wakati anamkaribisha. Karibu baba.
Namna hiyo.
Mmechoka? Mmechoka? Hebu simama. Niambie wimbo gani mnapenda? Watoto wetu kwa makofi tuwashangilie. Tuwapongeze pia na walimu ambao wamekuwa wakiwafundisha wakitembea nao. Pigie walimu makofi. Tuwapigie makofi wa kuwalipia ada. Makofi. Jambo la kwanza, wamesema kwamba huo wimbo ulikuwa unasema kwamba sisi ni watoto wenu, si ndio? Na anapokuwa mtoto ina maana kwamba anakutegemea wewe, ananitegemea mimi niliye mzazi ili niweze kumwelekeza. Ina maana kwamba hawa sasa hivi wanahitimu, wanaanza hatua nyingine ya maisha. Walikuwa muda mwingi wapo na hawa walimu, wanaenda kipindi cha likizo. Ni nafasi yako wewe kama mzazi sasa hivi, wewe ndio mwalimu, wewe ndio mlezi mkuu wa hawa watoto. Nini kilichotokea? Kumbe kilichotokea ni kwamba ya mtoto kufunga shule baada ya kuhitimu hapa, ulimwacha Akawa tu asubuhi akiamka yupo tu anaangalia katuni, mchana anaangalia katuni, jioni kuendelea kusoma yale ambayo wamefundishwa. Wamesema kwamba basi mtupe na elimu, si ndio? Elimu tunayowapa wazazi ni elimu ya darasani na elimu ya mambo mengine ambayo yanawafaa leo na kesho kutwa. Ina maana sasa hivi wamemaliza elimu ya darasani kwa kipindi, kwa hatua hii, wanakuja nyumbani ili wapate elimu ya maisha ya pale nyumbani. Uanze kumwelekeza vitu vidogo vidogo vya kufanya kwa mikono yake yeye mwenyewe, si ndio? Umjengee mazoea ya kupenda kazi, umjengee mazoea ya kupenda Mungu na kupenda watu wengine, umjengee mazoea ya kuweza kuwa mtoto ambaye anaishi maisha yake ya kiimani. Kwa hivyo katika yale malezi, katika ile elimu. Na cha mwisho kwetu sisi wazazi, shule bado ipo na inatuhitaji sisi. Tusitoke kuwaleta watoto wetu hapa, ni vizuri. Si mnaona wanapendeza? Ndio. Si ndio? Mmewasikia wenyewe walipokuwa wanaongea Kisambaa, si ndio? Wameongea Kisambaa mpaka watu wengine hapa nikagundua kwamba hapa bado tuna Wahehe, tuna watu wa Mungu, tuna Waha ambao ni yule mwigizaji anaitwa nani, si ndio? Lakini simuwasikia wako vizuri juu. Tuwaambie na wengine kwamba wawalete watoto wao hapa kwa ajili ya malezi ambayo ni malezi yaliyokamilika. Wanalelewa mafunzo mazuri, lakini pia masuala ya imani. Shule upo tayari kuwasaidia. Hivyo basi mimi ni wasii niwaombe tuendelee kuwaleta watoto wetu hapa shuleni kwetu ili waendelee kupata elimu, waendelee kulelewa na waendelee kukua katika kumcha Mungu na katika kutengeneza taifa la kesho. Kwa maneno hayo niseme kwamba hapa tunao marais wajao, si ndio? Tuna watu ambao ni maprofesa ndio wako kwenye kitalu, wao wametengeneza marais tu nane, si hawa hii. Sasa ni jukumu lako wewe mzazi ujiulize ulipochangia. Kwa hivyo ni jukumu lako ili yai mpaka afikie malengo yake. Hayo mengi na machache, ni washukuruni sana, na niseme tena kwa watoto wetu, hongereni sana kunisikiliza.
My head, my shoulder, my knees and toes, they all belong to Jesus. My head, my shoulder, my knees and toes, knees and toes, knees and toes. My head, my shoulder, my knees and toes, they all belong to Jesus. My head, my shoulder, my knees and show me your nose. This is my nose. Show me your lips. These are my lips. Show me your tongue. This is my tongue. Show me your wrist. Are we together? Yes, sir. Shake your body. Yes, sir. Shake your feet. Yes, sir. Touch your neighbor. Yes, sir. I am happy, I'm in Jesus' army. I'm happy, I'm in Jesus' army. Baby girl, baby girl. Every time she wants to dance, she will shake, shake, shake and fall down.
Naweza ukatoka mama nani hapo mkaungana. Twende namna hiyo. Ah. Kameramani mbona umeni? Ah. Jamani, makofi yanapigwa vigelegele ndio sisikii mimi. Ah. Ah. Hebu cheza nayo kwanza. Mbona unaikimbiza mezani moja kwa moja? Kwa kelele. Ah. Ah. Eh. Leta keki yenu. Ua. Ua. Utasema eh. Ah, doze doze doze. Eh.
Aliyeileta kwa kuileta na kuiweka mbele yangu, Uje hapa unipe 5,000, tunaanza kufungua keki.
Mm.
Haya. Hizo hela zije, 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 zije.
Jamani, msije jamani. Hiyo ndio miguu.
Zije, zije, zije.
Jamani, ewe. Fungua tu. Weka hapo
Weka, weka hapo.
weka mpaka zijae.
Fuata, kuna maneno ambayo yameandikwa hapa, hayo nitayalipia kwa gharama ya shilingi 10,000. Hayo ni hayo maneno yaliyoandikwa.
Makofi. Makofi jamani.
Simameni.
Simame tusiogope jamani.
Simameni, msiogope. Leo ni siku ya watoto jamani. Wazazi, wazazi. Yaani sije 4,000 hapo hapo muokote okote hapo sije 4,000 kwa ajili ya
Nane manake 800. Yaani 4,000 akaongezea na shilingi. Jamani, mwenyekiti anatoa ile jamani, makofi ya raha. Yaani kumtoa pale ile namna hiyo. Namna hiyo.
haya.
Kigelegele namna hiyo. Jamani, umeona mjao?
Haya. Hii hapa.
Ameomba msaada mwenyewe kapewa.
Haya.
On your graduation.
Ah, makofi. Shikeni kisu, shikeni kisu watoto.
Nasikia? Walovaji.
Haya, twende, shusha kwa nguvu.
Jamani, pongezi makofi makofi.
Makofi.
Sawa.
Haya.
Elfu
Na mimi ambao wanamaliza leo.
5 mara 8.
Sawa.
Jamani, ukifika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, sawa, utaandika pale Rimisho TV, utapata kile ambacho kilikuwa kinaendelea leo. Rimisho TV. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko mbali mwambie tu afungue kwenye Rimisho TV, atapata kitu ambacho kinaendelea hapa. Kaka yuko anafanya hivyo, yaani utapata kila kitu ambacho kinaendelea. Huyu hapa mbona ameachwa? Sawa. Karamu na. Mwenyekiti, hapo mambo mazuri. Jamani.
Haya. Wamebaki watu wa
Nzuri hapa. Na hii tutalipia hii.
piga. Haya. Haya, asante.
Taratibu nzuri kabisa.
Haya.
Piga picha na